Tumtafute Raymond. Raymond amekasirika, ameandika message in capital letters. Unajua mtu akiandika message in capital letters hataki mchezo. Ni mtu amekasirika sana. Ndio hiyo ina ring. Haya, chukua chukua.
Halo.
Halo Raymond.
Halo.
Habari yako, naongea na Raymond?
Eh, unaongea na Raymond.
Habari yako?
Salama sana.
Uko sawa?
Uko salama.
Kakamega kunanyesha ama kumekauka?
Kakamega kunanyesha sana.
Ah, si mlitaka mvua, ndio hiyo mvua basi. Wewe uko Kakamega wapi? Nijue kama uko karibu na nyumbani. Nikutume.
Mimi niko Kakamega, sehemu inaitwa Bukura.
Bukura.
Eh.
Ah, basi huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Eh.
Na nimeona umeniandikia message 24047 ndani ya Ukiachwa Achika. Na umeniambia uko na kesi ya kuripoti.
Niko na kesi ya kuripoti, that's why nimetuma hiyo message eh.
Ni nini mbaya Raymond? Niambie, what is happening?
Okay. Huyu msichana nilipatana na yeye hii hali tu ya kuhustle ya kutafuta tafuta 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 mtaani hii.
Hey. Ehe.
Sasa akawa ameniambia ile kupatana mara ya kwanza, mara ya pili, mi nikaona si poa kukaa peke yangu, wacha niongee naye kama anaweza kubali tuishi pamoja.
Okay.
Sasa mi nikamchukua nikampeleka nyumbani, nikajua sasa mimi niko na bibi, inafaa nifanye niende nimtafutie.
Hey. Okay.
Sasa ikawa ananisumbua sijui nini, akakuwa oh, mimi sipendi kaa nyumbani, oh sijui unakula sana, wewe unataka ukule umalizie watoto chakula.
Ah.
Kula nayo sikatai.
Hadi unakula sana.
Alisema ati akipika chakula mi nakula mpaka namalizia watoto. Hiyo sikatai. Mtu kama ako na appetite sasa atafanya aje?
Shida iko wapi? Shida iko wapi mwami?
Eh?
Kwa hivyo anasema wewe unakula sana chakula ya watoto.
Sasa unajua sometimes unapata njaa inaniuma na yuko ameenda kutembea. Si mimi nakula chakula nyeko. Sasa hiyo akaanza mimi nakula sana.
Hey.
Alafu yeye hataki kukaa nyumbani, yeye anataka akae town.
Ehe.
Sasa nimeamua nitoke town niende nyumbani sababu sasa hii maisha ni ngumu. Hii uchumi ya sasa hii ni ngumu sana.
Ukweli.
Eh.
So unasema sasa ni nini imefanya sasa umeniambia unataka nimwambie mwachane? Ni nini amekula kichwa kabisa mpaka unataka mwachane?
Sasa ilifika mahali nikaanza kusikia natoka paka na majirani nini hivyo.
Hey.
Nijaribu kumuuliza, akaniambia wewe usiniulize vitu kama hizo.
Hey.
Kama hutaki kukaa na mimi niambie tu nitoke
Niende.
Nitoke niende. Na tulikuwa tushazaa na yeye mtoto. Sasa akatoka akaenda.
Ehe.
Sasa of late ameanza kunitumia ma message mpaka ananipigia masimu ati oh, huku maisha imekuwa ngumu, naomba tu nisamee nirudi tukae. Na mimi ile madhara walinifanyia mimi sioni kama naweza kaa naye, sababu mtu mwenye hawezi nielewa mimi.
Hey.
Na mimi ni mtu nang'ang'ana tu kutafuta kibarua ya kuchanga changa hii. At least ninunue chakula, na nikinunua chakula yenyewe hataki nikule, nikikula anasema nakula sana.
Ukweli. Kwa hivyo unasema hutaki kumsamea?
Mimi mambo yake sitaki.
Je, kwani uko na mtu mwingine Raymond?
Ah, sasa mimi nimechoka na hao watu wanasumbua.
So wewe hutaki kabisa?
Eh, heri nikae kidogo nifikirie kama nitaona nitafute mtu mwingine niishi na yeye.
Basi.
Lakini yeye ile matusi alitusi na ile madhara alinifanyia.
Unasema alikuongelesha, alikuchapa matusi mbaya mbaya nzito nzito.
Alinitusi mpaka mbele ya wazazi.
Aya.
Eh.
Na sasa hii amejaribu kuongelesha wazazi?
Wazazi wangu.
Eh.
Sasa
kuomba msamaha nini eh?
Baada ya kukosa heshima kwangu, akaenda akaextend mpaka akaenda kwa wazazi.
Eh.
Sasa ikawa wazazi wananiuliza huyu ni mtu gani unakaa. Mimi nikajaribu kuongea naye, yeye mwenyewe anataka kunipiga, ananiambia wewe hakuna kitu unaweza nifanya. Na mimi si mtu wa maneno. Mimi bora nimekula tu chakula yangu, mimi naenda kulala. Sasa nikikula anasema nakula namaliza chakula yenyewe. Na mimi
Wewe unasema Raymond, wewe shida yako kwa hii ndoa ni chakula tu.
Alisema nakula sana.
Na ni ukweli Raymond unakula sana, si ndio?
Kukula nayo sikatai.
Wewe ni mkulaji.
Appetite nayo niko nayo kidogo, lakini
ni appetite ya chakula peke yake ama ile chakula ingine pia?
Hiyo chakula ingine alikuwa ananinyima pia.
Sasa akikunyima unaenda wapi?
Hiyo swali ni ngumu.
Hiyo swali ni ngumu. Haya, kwa hivyo unataka tupigie Valencia, tuambie Valencia hii mambo imeisha.
Eh, mpigie tu simu mwambie aache kunitumia hizo message ananitumia na kunipigia simu.
Wewe hutaki Na mtoto Na mambo ya mtoto.
na amani. nikae na amani. Mtoto mimi nimwambia mtoto kama anaweza rudishia mtoto mimi nikaa na yeye.
Akasema ati mimi nitafundisha mtoto tabia mbaya, sijui ya hizo vyakula kukula sana, sijui kuenda kutembea chini nini. Akachukua mtoto akaenda naye.
Ah. Haya, wacha basi nipigie Valencia, usikate simu.
Sawa.
Usikate simu, weka tu hapo chini, nikikuita jina na wewe ndio uanze kuongea. Na nikikuweka online usifiche kitu yoyote, nataka ufungue roho yako Raymond.
Sawa.
Sawa?
Bye.
Haya, wacha tupigie Valencia.
Hello.
Hello Valencia.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Sasa mami.
Poa sana.
Habari ya Kakamega?
Iko poa kabisa.
Mko sawa eh?
Eh.
Haujafika nyumbani saa hii?
Bado ndo niko kwa gari.
Ndio gari unakimbia nyumbani?
Naam.
Habari ya mtoto?
Mtoto ako poa.
Kila kitu iko sawa, si ndio?
Eh.
Valencia, huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber eh?
Ehe.
Na nasikia Radio 47 imevuma sana huko Kakamega eh?
Eh, tunaisikia.
Asante sana. Sasa
Ehe.
Valencia, umeripotiwa hapa kwa ukiachwa achika ndani ya chamber eh?
Na nani?
Na niko na ripoti yako. Unajua jamaa anaitwa Raymond?
Eh.
Raymond ni nani kwako mama?
Ni ex wangu.
Ni ex wako?
Eh.
Mliachana eh?
Eh.
Sasa mam, mliachana kwa nini? What happened? Kabla nikwambie kwa nini nimekupigia, ni nini ilifanyika? What happened?
Sasa nilipata message ya mtu tulikuwa tunasoma na yeye.
Ehe.
Akafikiria ati na mcheat.
Oh, alifikiria tuna cheat on
Lakini alikuwa best friend. Nilijaribu kumwelezea hivyo hataki kusikia.
Kwa hivyo unasema ilikuwa kitu ya kitambo.
Eh.
Was there anything kati ya wewe na huyo kijana?
Hapana, ni vile tu mnakuanga best friend. Sasa yeye haamini unaweza kuwa best friend na kijana na mwanaume mwingine.
Kwa hivyo anasema hiyo ni alikuwekelea kabisa, alikumisjudge.
Eh.
Na mtoto?
Nimejaribu kumpigia yeye hataki stori zangu na tuko na mtoto, siwezi kaa nyumbani.
So wewe unatakaje? Ni nini inafanyika kwa nini nyumbani? Nini inafanyika nyumbani?
Sasa wazazi wangu ni mapasta.
Eh,
Inakaa na waibisha kwetu. Nimekaa na mtoto nyumbani na kwetu ifai hivyo.
Unasema wazazi wako ni mapasta?
Eh.
Na already kuna mama inaongelewa nyumbani.
Eh, sasa sitaki hizo wazazi wangu wakuwe na aibu.
We? Na ukipigia jamaa anakuambia nini?
Mimi nataka turudiane, na sitaki mtoto wangu akae bila baba juu mimi sijagrow hivyo.
Kwa hivyo unataka kurudi.
Eh.
Na yeye anasema hataki kurudi, hataki urudi.
Kwa nini anasema hataki kurudi?
Ameniambia Mimi ameniambia nikupigie nikwambie tafadhali ukiachwa achika.
Kama ni kitu tunaweza ongelea, mwambie basi tuongelee.
We Raymond,
Yes, nakupata.
Unasikia vile mama mtoto anasema?
Mimi hizo vitu anaongea mimi sitaki kusikia.
Yeye anasema hataki kuenda.
Sasa hataki kusikia aje?
Wewe unasema ati nilipata message ya best friend wako. Wewe best friend wako amekwambia I really enjoyed last night. You enjoyed what?
Hey!
Ama hizo ulikuwa
Sasa hujui tulikuwa tumepatana tu, yeye hata ndo alikuwa ananiambia shida zake, na si nilikueleza hiyo story. Wewe unafikiria vitu zingine. Sasa mimi mtu niko na mtoto, naanzaje kwenda nje na watu wengine?
Wewe Hiyo siku nikipata hiyo message, wewe ulikuwa umetoka kama leo, ukaniambia unaenda kwa sio anti yako ama nani. Kesho yako unakuja, mi nimeshika simu hivi hata siku tunaangalia naona message na pop hapo juu ati I really enjoyed last night having you. Hata kama ni wewe, ulikuwa unataka nifurahie.
Sasa tulipatana ndo nikaenda kwa anti yangu.
Eh.
Ni ukweli?
Eh?
Huyo mwanamke ni muongo, ni muongo. Akiwa mbele ya watu huwa anaongea hivyo ndio watu wamhurumie, lakini akikuja kwa ground ukishapatana naye ataanza kunitusi. Wewe uniambia tunakula mpaka nakula chakula ya mtoto apate chakula. Nani anatafutanga hiyo chakula? Ni wewe ama mimi?
Mbona anashout sasa? Yeye mwenyewe hataki kusikiza.
Wewe hebu nikuulize Valencia, ni ukweli unaambianga huyu mwanaume anakula chakula mpaka ya mtoto?
Mi sikusema hivyo. Mi sijui hata hizo story anatoa wapi. Yeye kama kuna mtu mwingine huko nje aseme ako na mtu mwingine.
Raymond, hebu niambie. Hebu Raymond, nataka Raymond ufungue roho.
Acha kusema
Mimi huyo mwanamke mimi kumwambia ama kuachana na yeye.
Hey.
Yeye ndiye alifanya akatoka mwenyewe. Mimi sikuwa na tatizo na yeye. Lakini wewe unasemaje mtu anakuambia sasa nitaongea mondo utaongea.
Huyo mwanamke, nimekuwa mwanamke sasa.
Nikuulize, nitaongea mondo utaongea.
Nimekuwa mwanamke na mimi ni mama ya mtoto wako.
Unanikosea hadi umenipigia na radio na unanikosea heshima.
Fanya hivi.
Kwani tuliongea aje vitu za kusolve issue?
Mimi heshima nilikuwa nayo kwako ndio ulifanya ikapotea, na mimi sina time ya kuongelea vitu zenye mtu mwenye anajifanya mzuri mbele ya watu na akifika tukishakuwa naye anaanza kunitusi, anaanza kunifanyia madharau.
Napotea na hii kitu ya siku moja tu.
Wewe unatoka kwa nyumba yangu, mimi nakununulia chakula, unaenda kulala na mwanamume huko nje, alafu unakuja unapiga simu hapa tunataka turudiane.
Sasa tulia. Tulia, hakuna kitu haiwezi ongelelewa na ifikiwe. Sasa ukiongea kwa sauti ya juu,
Mimi naongea sababu iliniuma, unacheki. Mimi iliniuma. Mimi siwezi kuenda huko nikatie mtu nyasi, niende nimpelekea ng'ombe, anipatie shilingi 150.
kama ilikuuma, kuja tuongee, kuja nyumbani tuongee.
Nikuje ninunue chakula ukule, utoke hapo, uchukue hiyo pesa nimefanyia kibarua kama fare, uende uone mwanaume tena utumie hiyo pesa yenyewe urudi. Alafu unataka nikuchekee tuongee nini?
Hapana, mimi sina mwanaume mwingine. Mimi sina mwanaume mwingine.
Wewe mwenyewe hata tendo la ndoa unanipatia kwa mwezi mara moja. Tena nilie ndio nipatie tendo la ndoa.
Hey!
Tena sasa unataka turudiane? Mimi naishi na dadangu ama ulikuwa bibi yangu wewe?
Sasa hizi ni maneno gani umeanza? Hizi ni vitu tunaweza ongelea mimi na wewe.
Ah.
Tukianza kuchambua vitu hata wewe umenifanyia hautapenda. Kila hakuna mtu hawezi kosea, na sisemi nimekosea, lakini vitu ni kuongelelewa, zinaongelelewa, tunasikizana.
Mimi sasa hii sioni kama tunaweza sikizana na wewe.
Wewe unaleta fujo, labda upate uko na mtu mwingine huko.
Mtu mwingine
Unasema kuna mtu mwingine?
Yeah?
Mtu mwingine ako wapi?
Mbona unaleta fujo? Mbona hutaki kuongelelea? Unataka mtoto wako aanze kulelewa na nani?
Mtoto wangu nilikwambia mtoto wangu uniletee mimi mwenyewe nikae na yeye.
Mtoto wako anataka baba yake kwa maisha yake.
Ulisema kwetu ni sisi sijui ni warogi, ukasema
Na mimi nilikwambia nataka watoto wangu wakuwe na baba yao karibu.
Si ulisema mtoto hawezi kuja kaa kwetu sababu sisi unasikia ati area yetu watu ni warogi huko watamfunza hiyo tabia.
Ah?
Eh? Si ulisema hutaki mimi nikae na mtoto sababu nitamfundisha tabia ya kukula sana.
Sasa maneno nini? Nimesema unaitwa nani? Dr. Ofweneke.
Hey.
Nisaidie, mimi namwambia anisamehe, tuongelelee hizi vitu tumalize. Kwani tutashinda hapa? Huyu mtoto anataka baba yake.
Lakini unasikia wewe uliita mpaka familia yao warogi. Wewe
Yeye
Mi sikusema hivyo.
uliita
alisema hawezi kubali mtoto akuje nyumbani aishi kwao sababu kwetu ni warogi watamfundisha hiyo tabia. Alafu anasema ati mimi na akiwa mbele ya watu sasa unaona anaongea vizuri, lakini akitoka hapo ataanza kumtusi mimi.
Sasa wewe unaongea juu umekasirika. Wewe unaongea tu. Hizi ni vitu tunaweza sikizana. Sasa umeenda kutuanika hadi kwa redio.
Sikizane na nani?
Tukuje nyumbani tuongee.
Mimi nimejaribu kutumia mpaka ma relatives yako wakukataze uache kunipigia masimu ukiniambia tunataka tuongee.
Lazima nitakupigia juu nataka bwana yangu, nataka bwana yangu akuje nyumbani.
Mimi kuongea nilikuwa nataka kuongea na wewe au kutaka kuongea na mimi ukatoka ukaenda. Eh?
Kwa hivyo unasema hii mambo hutaki kabisa nani Raymond?
Hii mambo na hiyo uchumi siwezi kuwa nang'ang'ana na maisha ni ngumu.
Mwambie niko mtoto wake anataka baba yake.
Tena nang'ang'ana na mtu aendeleze afanye maisha yangu kuwa ngumu zaidi. Mimi nilikuwa nafikiria nikikaa na hata nisaidia.
Kwa hivyo unamwambia aende.
Yeye aende kwa ule mtu mwenye alitoka kwangu akaenda huko.
Mi siendi. Mimi siendi, nimekataa. Siendi na nitazidi kukusumbua. Huyu mtoto anataka baba yake.
We.
Oh, mtoto anataka babake.
Mtoto anataka baba yake.
Wewe ndo huyo mtoto ama unamaanisha mtoto mwenyewe?
Sisi wote tunamtaka, tunamhitaji.
Unanihitaji.
Eh.
Wakati wewe ulikuwa unaondoka hapo, mimi nikuambia mama kaa tusuluhishe hayo maneno. Ukaniambia hauna muda na mimi, unataka kuenda. Ati kwetu sijui tuko aje.
Sasa sikuwa nataka vitu ziendelee kuwa mbaya.
Kuna vitu zingine siwezi ongea, kuna vitu zingine siwezi ongea, watu watashangaa.
Si nilikuwa nataka tu. Sasa nilikuwa nataka u calm down.
So unataka kuadmit wewe mwenyewe ulikuwa umekosa.
Nilikuwa nimekosea na sikatai. Na ndio maana nasumbua ndo urudi nyumbani.
Na kwa wewe akili zako timamu, mbona ukafanya hicho kitendo?
Haya.
Ndio nakwambia aje, mtu akishaomba msamaha tunakubali na tunasonga.
Haya, Raymond, Raymond, it's time for you to make a final decision.
Wewe siwezi kuamini. Eh.
Nataka tufunge mambo sasa.
Sasa huyu mtoto anataka aende wapi? Hmm? Vitu ngapi tumepanga?
Unasema?
Unataka sasa kupangua kila kitu.
Haya, Raymond tufunge mambo.
Mtu akikosea unachukua tu unaenda.
Raymond tufunge mambo, tufunge mambo.
Eh.
Hey. Aachike ama asiachike?
Mimi siachiki.
Mimi msimamo wangu, huyo mwanamke siwezi muamini.
Hey.
Vitendo zenye alikuwa anifanyia.
Kwa hivyo hutaki.
Siwezi kusema anaweza niua, lakini mimi siwezi muamini kukaa naye kwa maisha yangu tena.
Kwa hivyo unasema aachike.
Ah, chika tu.
Haya. Valencia?
Itabidi mkae chini na Raymond mpange vile atakuwa anaona mtoto, vile atakuwa na spend time na mtoto. Kakamega ni town ndogo sana.
Mimi siachiki. Umesema unaitwa nani? Dr. Ofweneke, mimi siachiki.
Lakini sasa umesikia mwanaume amekataa.
Nitaenda kwao na nitaongelesha wazazi wake na pamoja na wazazi wangu.
We? But wewe ulimtusi mbele ya wazazi wake ukasema watu wake ni warogi na watafundisha mtoto urogi.
Wote nitawaomba msamaha, wote
Utaomba msamaha na ushakosea. Eh?
Dr. Ofweneke.
Nataka familia yangu
Hii ya leo ndasema hivi. Sawa sawa. Valencia, panga vile mtoto atakuwa anaona baba yake, na kama Raymond umesema hii mambo umefunga, hii mambo umefunga basi. Valencia, ukiachwa achika. Sawa sawa. Uache mwanaume atulie kwanza.
Mwambie ache kunipigia masimu.
Na unasikia uache kupiga piga masimu.
Acha kunipigia masimu na hizo message zenye anazonitumia hizo. Sina muda wa hizo vitu.
Hautaki.
Mtoto wake bado wako.
Sitaki kabisa.
Kama ni mtu amepata seme amepata mtu.
Na kama amepata mtu
Bado ajue tuko.
Kwa hivyo
Kuna vitu siwezi ongelea live on air hivi.
Na tulitangulia.
Itakuwa kama ni madharau. Yeye mwenyewe anajua tutalifanya. Yeye mwenyewe personal. Sasa mimi siwezi amini mtu kama yeye kukaa naye tena.
Mimi Wewe mbona hautaki kusikia pole yangu?
Maisha yangu itakuwa hatarini.
Haya.
Nikwambie pole.
Valencia, mwanaume ako na hasira sana. Kuna vitu ulifanya ambavyo si vitu nzuri sana. This man is angry. So you need to give him time atulie kwanza hasira. Wewe enda nyumbani utulie, panga vile mtoto ataanza kuspend time na baba yake. But for now tunasema ukiachwa achika. Sawa sawa. Lakini nataka nyote mkae hapo.
Tu arudi nyumbani. Hivi vitu
Wacha wacha tuone, wacha tuone. Lakini for the time being nataka nyote mkae hapo karibu na radio. Sawa sawa.
Sawa.
Ndachukua masimu na nichukue comments za wanachemba.
Lakini muongeleshe tu.
Nitajaribu.
Mtu akikubali makosa amekubali.
Nitajaribu for now, nitajaribu for now, lakini kama ikikataa tunasema tukiachwa achika. Sawa sawa.
Mimi siachi.
Wacha tutajua hiyo mambo. Alright? Thank you so much, Raymond. Nimeleta message. Ndio hiyo imefika. Valencia, umepokea ujumbe.
Sawa,
Sawa sawa. Bana, asanteni sana. So stay tuned, baada ya mziki nachukua masimu ili msikie vile wanachemba wanasema pia.
Sawa.
Sawa sawa. Na mkumbuke kuna mtoto hapa, so whatever you do, whatever you tell each other, make sure you remember kuna mtoto wako hapa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Asanteni sana. We, ladies and gentlemen, leo live from Kakamega.
Sawa.
We, Valencia.